Thumma an Zaid ibn Wahb an Abdillah ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innaha satakunu ba'di athara wa umurun tunkirunaha. Athara yastathiru bil amwali wal manasib. Kisha itakuwepo baada yangu athara. Mtume anasema innaha satakunu ba'di athara, hakika itakuwepo baada yangu athara. Athara amefasiri Sheikh Rabi qala yastathiru bil amwali wal manasib, kiongozi anakhitari mali za raia anazifanya zake, na baadhi ya vyeo anavichukua yeye. Waliman yuayidunahu, na kwa wale ambao wanamaidi na kumsapoti. Wa min ansarihi, na katika ansari wake wanaomnusuru. Wa hashiyatihi wa aqribaihi, na jamaa zake. Wayabqa nnasu fi faqrin, watu wanabakia katika ufukara. Yeye anachukua baadhi ya mali, unaona, baadhi ya mali za raia anazichukua, baadhi ya vyeo anawapa jamaa zake, alafu watu wengine wanabaki katika ufakiri. Hii inaitwa nini? Athara. Tumekaelezea hiyo, innaha satakunu ba'di athara, hakika itakuwepo baada yangu athara. Kwa hao viongozi watakaokuja kutakuwepo na athara, kuchukua baadhi ya mali za dola na kuzifanya ni zake. Wa umurun tunkirunaha, na kuna mambo ambayo nyinyi mnayapinga mambo hayo. Madha yasnaun, wanafanya nini? Hadha dhulmun, hii ni dhulma. Hadha hukmun bighairi ma anzala Allah, hii ni kuhukumu kwa isiyokuwa hukumu iliyoiteremsha Allah. Madha yaqulu rasulu sallallahu alaihi wasallam alladhi anzala Allahu ilayhi, qala ta'ala waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, wasio hukumu kwa hukumu walioiteremsha Allah hao ni makafiri. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, wasio hukumu kwa hukumu walioiteremsha Allah hao ni makafiri. Ibn Abbas radhiallahu anhuma, habru hadhihi al-umma, alifasiri aya hizi kwamba Muislamu akiwa ni kiongozi halafu asihukumu kwa hukumu hii ya sheria ya Allah, je, anakuwa kafiri kwa aya hii? Unaelewa? Muislamu asali, afunga, akawa yeye ndiyo rais wa nchi, lakini hahukumu kwa sheria hii, anahukumu kwa kanuni za kidunia. Je, anakuwa kafiri kwa aya hii? Wanasema ikiwa yeye anaamini kwamba sheria ya Allah ndiyo sheria pekee ya haki, hii kanuni za kidunia ni za batili, ikiwa anaamini hivyo, unaelewa, lakini hahukumu kwa sheria hii ya Allah kwa sababu ya kupenda mali na kupenda dunia na kupenda cheo chake hicho, huyu hawi kafiri, hawi kafiri. Lakini akiitakidi kwamba sheria ya Allah haifai sasa hivi, inayofaa sasa hivi ni kanuni hizi zilizowekwa na watu, huyu anakuwa kafiri. Unanielewa? Ha? Mafuhumu hadha alkalam? Ikiwa anaitakidi kwamba sheria ya Allah ndio sheria inayofaa, ndio sheria ya haki, ndio sheria ya uadilifu, nyingine zote si sheria za haki, ni za batil, lakini alipochukua uongozi akawa hahukumu kwa sheria ya Allah, anahukumu hiyo hiyo sheria ya batil, huyu hawi kafiri. Sawa? Sababu anaamini moyoni mwake kwamba hii ni dunia tu, kwa vile anapenda dunia na mali, hahukumu kwa sheria ya Allah, asije akakosa nini? Dunia. Lakini akisema kwamba sheria ya Allah haifai, huyo sasa ni kafiri, huyo moja kwa moja ni kafiri. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Kwa ule Muislamu ambaye anaamini kwamba sheria ya Allah ndiyo ya haki, hii inakuwa ni kufrun duna kufrin.
Inakuwa ni kufurun duna kufrin, ni madhambi makubwa, anapata madhambi kwa itikadi hiyo, lakini hatoki, hajatoka katika Uislamu. Umenielewa? Lakini makhawarij hawaangalii tafsiri hiyo. Wao faulaikumul kafir ni makafiri tu viongozi wote, hata kama ni Waislamu, wasali, wafunga, ni makafiri tu. Hiyo ni tafsiri potofu ya kikhawarij. Madha yaqulu rasulu, madha yaqulu fihi rasulu sallallahu alayhi wasallam, antum a'rafu bikitabillah wa a'rafu bidinillah min rasulillahi wa min sahabatihi alkiram wa min a'immati alhuda fi kulli zamanin wa makan. Sheikh Rabi anauliza, hivi nyinyi mnajua zaidi kitabu cha Allah na mnajua zaidi dini hii ya Allah kuliko mtume wa Allah na kuliko masahaba wake watukufu na kuliko maimamu wa muongozo huu wa haki katika kila zama na kila mahali? La, la, hamwezi mkamfikia Mtume sallam wala masahaba wake wala aimmatil huda. Wa innaha satakunu ba'di athara wa umurun tunkirunaha, na hakika itakuwepo baada yangu athara na mambo ambayo nyinyi mtayapinga. Umuru la ya'lamuha illa Allah azza wa jalla, mambo ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah azza wa jalla. Qalu ya Rasul Allah, kaifa ta'muru man adraka minna dhalik? Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasul Allah, vipi utamwamrisha atakayediriki hayo katika sisi, atakayekuwa hai akayadiriki hayo uliyosema katika sisi, unamwamrisha nini? Qala tuadduna alhaqa alladhi alaykum wa tasaluna Allaha alladhi lakum. Mkifikia katika hali hiyo, mmoja katika nyinyi akadiriki wakati huo, tuadduna alhaqa alladhi alaykum, mtekeleze ile haki ambayo nyinyi ni wajibu juu yenu kuitekeleza. Watasaluna Allaha alladhi lakum, na muombe Allah, mumuombe Allah ile haki ambayo ni yenu. Tuadduna alhaqa alladhi alaykum, mtekeleze haki ambayo nyinyi mnawajibika kuitekeleza kwa viongozi hao, ambao ni haki gani? Ni haki gani? As-sam'u wa ta'a liulati al-umur, kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Watasaluna Allaha alladhi lakum, na mumwombe Allah ile haki ambayo ni yenu, mumwombe Allah. Ma tadhhabu tusadimu wa ta'malu mudaharat, usende ukagongana ukafanya maandamano. Hal fil islami mudaharat? Katika Uislamu kuna maandamano? La, Uislamu haukuleta maandamano kabisa. Uislamu haujaleta maandamano. Maandamano ni amalul kuffar, umeelewa? Maandamano haya ni amalul kuffar, ni amali za makafiri, si za Uislamu. Sheikh Al-Fawzan amesema hivyo, Sheikh Albani, Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh Bin Baz, kibaru ulama wote wasema maandamano ni amali za makafiri, si amali za Waislamu. Lakini leo utaona eti Palestina wafanyiwe michango, watu wanafanya maandamano, Waislamu wanafanya maandamano kuwachangia Palestina, Waislamu wanafanya maandamano kuwapa nguvu na kuwasapoti Palestina. Aina hadha, vipi vitendo vya kikafiri mtawafanyia? Palestina itakuwa huru kwa maandamano vipi? Ha? Mambo ya kikafiri halafu yafanye wa Palestina wawe huru kwa mambo ya kikafiri? La hasha. Mahizbi wabaya sana. Mahizbi ndio wanaofanya maandamano haya, si ndio? Mahizbi ndio wanaofanya maandamano haya na kuamrisha watu watoke na wanawake. Unaona, wanatoa wanawake, wanatembea barabarani kwa ajili ya Palestina. Uislamu gani wanaoleta hao? Hawaleti Uislamu hao. Lakini Waislamu wenyewe nao wajifuatia tu, wakaambiwa tokeni, wanatoka, tokeni, wanatoka, maandamano wanatoka Waislamu. Sababu gani? Waislamu hawafuati manhaji hii sahihi, hawafuati wala hawasikilizi. Lakini kama ingekuwa tokeni, hawatoki.
Nani angefanya maandamano? Wangetoka wenyewe peke yao na vilemba vyao vyekundu wakatembea juani. Hakuna mtu anayetoka, anajua kwamba maandamano sio Uislamu. Lakini Waislamu wenyewe ndio wao, hawataki kusoma, hawataki kujua, wanafuata tu mkumbo, tokeni, wanatoka. Tumeelewa? Yakulu Sheikh Rabi', hal fi lislami mudhaharat? Je, katika Uislamu kuna maandamano? Idha qassara fi lmai inqata'a yawman qamat almudaharat, ikiwa hakuna maji, yamekatika maji, maandamano. Sukari imepanda bei, maandamano. Sukari ikipanda bei tu au mchele ukipanda bei, maandamano. La, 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 Uislamu hauko hivyo kabisa. Masahaba walimwambia Mtume sallam, ya Rasulullah, sa'ir lana, ewe Mtume wa Allah, tuwekee bei hivi vyakula. Sa'ir lana, tuwekee bei ya vyakula. Mtume akamwambiaje? Allahu huwa almusair, Allah ndiye mwenye kuweka bei ya vyakula. Vipi Allah ni mwenye kuweka bei? Yani mazao yakiwa mengi, mazao yakiwa mengi, michele inavunwa kwa wingi, unga nini, bei si inashuka. Sasa nani anayefanya vyakula viwe vingi? Ni Allah. Lakini vyakula vikipungua, bei inapanda. Idhan Allahu huwa almusair, Allah ndiye anayeweka bei. Tumeelewa? Lakini watu vyakula bei zimepanda, maandamano. Rais lazima ateremshe bei za vyakula. Si yeye anayeweka bei, ni Allah. Vyakula vikiwa vingi, nani muuzaji atakayepandisha mchele wake akapandisha juu mchele kilo moja shilingi 500, wakati mchele ni mwingi, nani atakwenda kununua kwake? Hakuna atakayekwenda kununua. Idhan Allahu huwa almusair, Allah ndiye anayeweka bei, hakuna cha maandamano. Qala al'an ad-duwalu tu'ti wama ta'khudhu, aktharu ad-duwal al'an tu'ti lishu'ub wama ta'khudhu minhum illa alqalila. Asema mataifa mengi sasa hivi yanatoa na hayachukui. Mataifa mengi sasa hivi tu'ti lishu'ub, inawapa wale shu'ub, wale mataifa wao, yale shaabi wale raia wao. Wama ta'khudhu minhum illa alqalil, hawachukui kwao isipokuwa kichache tu. Amma haulai ya'khudhun wayastathiruna bilmal ma yu'tuna shay'an, ama hawa viongozi wanachukua, wanakhitari mali za raia, hawatoi kitu. Wayufaqirunaha, wanatia ufukara. Liannahu idha qala ukhruju halakatil umma, wakisema tokeni umma utaangamia. Ma baqiya illa an yarshidahum ila at-ta'aqquli walhilmi was-sabri والتريث من أجل الحفاظ على الإسلام وحقن دماء المسلمين وصيانة أعراضهم. Haikubakia isipokuwa kuwaongoza watu kufahamu na upole na kusubiri kwa ajili ya kuhifadhi Uislamu na kuzuia damu za Waislamu zisimwagwe ovyo. Wa haqni dimai almuslimin, na kuzuia damu za Waislamu, wa siyanati a'radhihim, na pia kulinda heshima zao. Umeelewa? Na ndio maana Uislamu unakataza mambo haya, kwa sababu kuzuia ufisadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Ufisadi unaotokea katika mapinduzi na maandamano ni mkubwa kuliko kuleta maslahi. Umeelewa? Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kwa Uislamu unatanguliza hilo, kuzuia ufisadi. Qala tuadduna alhaqa alladhi alaykum, tekelezeni haki iliyo ambayo ni wajibu kuitekeleza kwenu. Addul haqa alladhi alaykum, tekelezeni Ile haki iliyo juu yenu. Watasaluna Allaha alladhi lakum, na muombe Allah hiyo haki yenu. Waqala lilansar innakum satalqauna atharatan ba'di, nyinyi mtakutana na athara baada yangu. Athara huko nyuma Sheikh amefasiri yastathiru bil amwali, kiongozi ana khitari mali za raia, wal manasib, na vyeo. Qala al ansar alladhina qatalu ma'ahum tabawwa'u ad-dara wal iman jahadu wanadhalu wafatahu ad-dunya. Madha qala lahum? Ansar, wale masahaba waliokuwa Madina walipigana, qatalu ma'ahum tabawwa'u ad-dara, walikhitari nyumba ya kule Madina, waliiman, wakakhitari iman, wajahadu, wakapigana jihadi, wanadhalu, wakapigana na mishale, wafatahu dunya, wakafungua dunia, miji ambayo ilikuwa ni ya kikafiri wakaifungua ikawa ni miji ya Kiislamu. Madha qala lahum, aliwaambia nini? Alan jaa unasun yaktifuna thimara juhudi al-ansari wal muhajirin, sasa hivi wanakuja watu wanachukua matunda ya juhudi za Ansar na Muhajirin. Aslama kathirun minhum ba'da al-fath, watu wengi walisilimu katika wao baada ya kufunguliwa mji wa Makka. Minhum Abu Sufyan wa Muawiya, wajaa auladuhum barakallahu fikum, istatharu bil amwali hadhihi. Hawa masahaba hawa walisilimu baada ya kufunguliwa mji wa Makka uliokuwa ni mji wa ushirikina, ukafunguliwa ukawa ni mji wa tauhid ila yaumi alqiyama. Katika wao Abu Sufyan na Muawiya ibn Abi Sufyan, wakaja watoto wao barakallahu fikum, istatharu bil amwali hadhihi, ndio wakakhitari mali hizi. Muawiya radhiyallahu anhu, ma nudkhiluhu fi haula. Muawiya radhiyallahu anhu hatumuingizi katika hawa, lakin Banu Marwana hasala indahum dhulmun, Banu Marwan ilipatikana kwao dhulma, wa hasala indahum shay'un min al-istibdad, ilipatikana kwao kitu katika istibdal, utawala mbaya. Wakanu yuakhiruna salata al-asri, walikuwa wakiakhirisha salatu al-asri, wa yuakhiruna salata an awqatiha, walikuwa wakiakhirisha sala na nyakati zao. Wahsala indahum khalalun, ikapatikana kwao upungufu katika uongozi wao. Wama hadha adrakahum sahaba wakanu yasbirun, pamoja na haya masahaba waliwadiriki hao viongozi hao, na masahaba wakawa wanasubiri. Hajjaj ibn Yusuf aliua watu wangapi? Dhulman, sabran wa udwanan, zaidi ya watu 100,000. Kulikuwepo na masahaba, baadhi ya tabi'in walikuwepo kule Iraq, utawala wa Hajjaj bin Yusuf, lakini hawakutoka katika taa yake, wale hawakutoka katika taa, walisubiri tu. Qala Sheikh Rabii rahimahullahu ta'ala, waja'u ila Anas وقالوا الحجاج يفعل ويفعل ويسفك الدماء وينهب الأموال ويفعل ويفعل أشد من الحكام الآن الحجاج. Asema walikuja kwa Anas bin Malik na wakasema Hajjaji anafanya hivi, anafanya hivi, anamwaga damu za Waislamu, anapora mali, wayafalu wayafalu, Hajjaj bin Yusuf. Lakini hivyo hivyo hakuambia kwamba fanyeni maandamano, mwasini, tokeni katika taa yake, hajawaambia hivyo. Ashaddu min alhukami al'an alhajjaj haulai indahum alandhima sawa'un min alsharqi au min algharbi, hawa na nidhamu sawa kutoka mashariki au magharibi. Lakin huwa fawdawiyun yahkumu bihawahu faqat, lakini ni mtu wa fujo, anahukumu kwa hawa zake tu.
Yasfiku dima, anamwaga damu. Qala sbiru, Anas akamwambia subirini. La yati amun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, hauji mwaka isipokuwa ulio baada yake, utakaokuja baada yake ni shari zaidi kuliko huu. Amarahum bisabri, Anas akawaamrisha kusubiri. Akhadha bitaalimati rasuli wa tawjihati rasuli allati ya'rifuha, Anas akashikamana na mafundisho ya Mtume saa sallam na maelekezo ya Mtume saa sallam anayoyajua. Ya nini? Isbiru, isbiru, kama qala Nabii sallam lihudhaifa ibn al-Yaman, madha qala lahu? Tasma'u lilamir, tasma'u wa tuti'u lilamir wa in akhadha malaka wa in daraba dhahraka fasma' wa ati. Msikilize kiongozi, mtii kiongozi, hata akichukua mali yako, hata akikupiga. Wazi. Wa in akhadha malak wa in daraba dhahraka. Hadha huwa almanhaju arrabbani lilahi. وعن علقمة بن وائل عن أبيه قال: سأل سلمة بن يزيد الجعفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. سأل سلمة بن يزيد الجعفي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا نبي الله، أرأيت إن قامت علينا أمراء يسألون حقهم ويمنعون حقنا فما تأمرنا؟ Alqama ibn Wail kutokana na baba yake anasema Salama aliuliza, Salama ibn Yazid al-Ju'fi alimuuliza Mtume wa Allah sallam na kusema, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, araaita in qamat alaina umarau, unaonaje wakisimama kwetu viongozi, yasaluna haqqahum, wanatuomba sisi haki zao, wayamnauna haqqana, na wanatuzuia haki zetu. O, wanataka tuwape haki zao, lakini wao wanatunyima haki zetu. Fama taamuruna, unatuamrisha nini? Faaradha anhu, Mtume akampuuza huyu muulizaji, akampuuza. Thumma saalahu, kisha akamuuliza tena. Faaradha anhu, Mtume akampuuza. Thumma saalahu, mara ya tatu, kisha akamuuliza. Faaradha anhu, akampuuza. Sualun khatirun ma yuhibbuhu, hili ni swali la hatari, Mtume hakulipenda. Sualun sa'bun, swali zito. Madha yaquluhu? Yaqulu lahu rasul alayhi salatu wassalam, fajadhabahu al-Ash'ath ibn Qais. Al-Ash'ath ibn Qais akamvuta yule muulizaji Salama ibn Yazid al-Ju'fi, akamvuta. Waqala, akamwambia, isma'u wa ati'u fa innama alayhim ma humilu wa alaykum ma humiltum, sikilizeni viongozi wenu na mwatii. Fa innama alayhim ma humilu, kwani ni juu yao yale waliokalifishwa nayo viongozi. Wa alaykum ma humiltum, na nyinyi jilazimisheni kutekeleza mambo ambayo nyinyi mmelazimishwa. Wao wana yao waliolazimishwa wafanye kwa raia wao, na nyinyi raia mna mambo mmelazimishwa kuwafanyia viongozi. Yapi? Asamu wa taa. Umeelewa? Haya, asamu wa taa, nyinyi mmelazimishwa hivyo kuwasikiliza na kuwatii viongozi. Qala Sheikh rahimahullah, qad yafhamu alqari'u min hadha alqawl, huenda akafahamu msomaji kwa kauli hii, annahu min qawli Ash'ath ibn Qais, kwamba haya ni maneno ya Ash'ath ibn Qais. Falau furidha annahu qawlu al-Ash'ath, lau ingekadiriwa kwamba haya ni maneno ya huyu al-Ash'ath ibn Qais, faqad aqarrahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amemthibitishia maneno haya kwamba ni ya sawa. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua, anna sunnata qawlu rasuli wa fi'luhu wa taqriruhu, nyinyi mnajua kwamba sunna ni maneno ya Mtume na ni vitendo vyake na ni takriri yake, uthibitisho wake. Takriri pia ni katika sunna, sawa. Maneno yake Mtume ni katika sunna, vitendo vyake na uthibitisho wake, yani jambo likifanywa katika uhai wake au likisemwa katika uhai wake akilithibitisha, hilo pia linaitwa sunna. Mafhumu? Aiyo. As-sunna inda al-muhaddithin ma udhifa ila an-nabi sallam min qawlin au fi'lin au taqrir au sifatin khalqiyya au khuluqiyya. Hii ndio sunna inda almuhaddithin. Idhan hata kama haya ni maneno ya nani, huyu Ash'ath ibn Qais, Mtume sallam amethibitisha maneno hayo kwamba ni ya haki. Wa antum ta'lamuna anna as-sunna qawlu ar-rasuli wa fi'luhu wa taqriruhu, walakin jaa min tariqin ukhra ba'da hadha qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam isma'u wa ati'u fa innama alayhim ma humilu wa alaykum ma humiltum. Imekuja kwa njia nyingine, imekuja hadithi kwa njia nyingine baada ya hii. Mtume alisema hivi, isma'u wa ati'u, wasikilizeni na mwatii viongozi wenu. Fa innama alayhim ma humilu, kwani viongozi hao wana mambo waliokalifishwa. Wa alaykum ma humiltum, na nyinyi nanyi jilazimisheni na mambo ambayo mmekalifishwa myafanye au myaseme. Kaifa umarau yasaluna haqqahum wa yamnauna haqqana, vipi hao viongozi watatuomba haki zao na watatunyima haki zetu? Warasulu yu'ridu kulla ma sa'alahu, Mtume anapuuza kila swala liloulizwa katika haya. Ma ajabahu hadha sual, Mtume halikumfurahisha swali hili. Ma ajabahu hadha sual, ndio maana akampuuza muulizaji. Liannahu yuaddi ila alfitan, sababu swali hili linasababisha fitna. Faqala isma'u wa ati'u fa innama alayhim ma humilu wa alaykum ma humiltum. Wa hadithu Ummi Salama, la, msitoke katika toa ya viongozi. Ma sallu, muda wa kwamba wasali viongozi hao. Taarifun wa tunkirun, mnapinga, mtayajua mambo mengine na mtayapinga. Faman arafa faqad baria, atakayejua ameepukana na dhimma. Wa man kariha faqad salima, atakayechukia naye amesalimika. Walakin man radhiya wataba, lakini aliyeridhia akafuata hayo mambo ya munkar na mambo ya maasiya, huyu ndo atakuwa amekwenda kinyume. Fa anta idha ankarta biqalbik, wewe unapopinga maasi ya viongozi na dhulma za viongozi kwa moyo wako. Qala Muslimun ba'dahu man kariha biqalbihi wa ankara biqalbihi, mwenye kuchukia kwa moyo wake akapinga kwa moyo wake. Faja'ala Muslimun al-inkara bilqalbi walkarahata bilqalbi, akajalia Muslim kupinga kwa moyo na kuchukia pia kwa moyo. Araftum hadhihi hal. Hadithun akhar, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fabilisanihi fa in lam yastati' fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Mtume anasema atakayeona munkar katika nyinyi na auondoshe kwa mkono wake. Kama anaweza kuondosha kwa munkar kwa mkono auondoshe. Na hii ni kwa viongozi. Viongozi ndio wanaoweza kuondosha munkar kwa mikono yao, unaelewa eh? Viongozi wana uwezo wa kufunga baa hizi zote hapa, hizi baa zote hapa stadium zifungwe. Viongozi wana uwezo huo, unaelewa? Lakini wewe ukienda ukifunga milango ya baa utakumiminia chupa za tembo kwenye kichwa chako. Huna uwezo, huna nguvu, eh? Utakuja hapa unuka tembo. Idhan man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona katika nyinyi munkar auondoshe kwa mikono yake. Fa in lam yastati, asipoweza, fabilisani, kwa ulimi wake akataze munkar kwa ulimi wake. Wa in lam yastati, asipoweza pia kwa ulimi wake, Fabiqalbihi, auchukie munkari huo kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, na hilo ni udhaifu sana wa iman. Qala Sheikh rahimahullah, alan alalimu mathalan ma yunkiru ba'd alashya, mwanachuoni kwa mfano hivi sasa hakatazi baadhi ya mambo, imma khaifun, ima ni mwenye kuogopa, wa imma shay'un akhar, ima jambo jingine linamzuia. Lakin kariha biqalbihi, lakini huchukia kwa moyo wake. Amil, jasus, mujamil, mudahin, ila akhiri ittihamat, anatuhumiwa hivyo kwamba ni amil wa serikali, ni jasusi wa serikali, ni mujamil, anafanya mujamala, anawapaka mafuta viongozi, ila akhiri ittihamat, mpaka mwisho wa tuhuma. Allati wallahi ma akhadhuha illa ani shuyuiyin, na hapo kwa Allah hawajatukua tuhuma hizi isipokuwa wale shuyuiyin, makomunisti hawa ndio shuyuiyin wenye tuhuma hizi kwa maulamaa. Makomunisti hawa wanatuhuma hizi mbaya kwa maulamaa, eti maulamaa ni majasusi wa serikali, wanafanya mujamala, wanawapaka mafuta viongozi. Zote ni tuhuma za urongo. Hadhi asalibu laysat asaliba muslimin, hizi ni uslub, njia ambazo si njia za Waislamu, maneno ambayo sio ya Waislamu. Hadhihi asalibu shuyuiyin walthawriyin walbathiyin walqaumiyin walahzabi dhalla, hizi ni asalib wanazotumia hawa makomunisti na thauriyin, watu wanaodai mapinduzi, walbathiyin walqaumiyin, watu waliotaasubu ya qaumia na vikundi vingine vilivyopotea. Hizi ndio asalibu zao, njia zao za kuwakashifu maulama. Kaifa yakbalu biha ashabu almuslim, vipi atakubali tuhuma hizi kijana wa Kiislamu? Vipi atawatuhumu ulama alislam, maulama wa Islamu, wa ahla alhaqi, na watu wa haqi, wa ahla sunnati waljamaa almutamassikuna bitawjihati rasuli alkarim, ahlusunna waljamaa wenye kushikamana na maelekezo ya mtume huyu mtukufu. Mithla hadhihi wa mithla taqrirati aimmati lislam, na mfano wa takriri za viongozi wa Waislamu, mithla Malik wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal wa ghairihim, al-Auza'i والثوري, kullu haulai asaru yani hukumatin indaha akhta, wote hao waliishi katika serikali ambazo zina makosa mengi, wa indaha inhirafat, na zina upotokaji mwingi. Wote hao maulama hao waliishi katika zama hizo. Wa aslan ma jara fi ahdi al-Imam Ahmad, madha jara, ilipita nini yaliyojiri katika zama za Imamu Ahmad? Daulatu ta'tili sifati, dola lilikuwa la kuharibu na kupinga sifa za Allah, ila madhhabi Jahmin, mpaka kuendea katika madhhabu ya Jahm bin Safwan. Madhhabu Jahmin indahum kufrun, madhehebu ya Jahm bin Safwan, madhehebu yake kwao ni ukafiri, madhehebu ya ukafiri ya Jahm. Jahmia wanapinga majina na sifa za Allah zote wanapinga, kwa madhehebu yao ni ya ukafiri hawa Jahmia. Alqaulu bi khalqi alquran kufrun inda Ahmad, kusema kwamba Qurani imeumbwa ni ukafiri kwa Imamu Ahmad. Wa inda ahli alhadithi fi dhalik, na kwa ahli alhadithi fi dhalika alwaqti, katika wakati huo wote walikuwa wakisema kwamba kusema Qurani imeumbwa ni ukafiri. Kanat alhukumatu tad'u ila alkufri, wakati huo serikali ilikuwa ikilingania ukafiri. Maa dhalika yuriduna an yakhruju fayaba limamu Ahmad. Pamoja na hayo Waislamu walikuwa wakitaka watoke katika taa ya viongozi hawa, fayaba limamu Ahmad, Imamu Ahmad anakataa. Waqala hadha fihi fasadun wa fihi dhararun ala almuslimin, anawaambia jambo la kutoka katika taa ya viongozi lina ufisadi na lina madhara kwa Waislamu. Fazajarahum, Imamu Ahmad akawakataza. Kaifa Ahmadu jaban, vipi Imamu Ahmad ni muoga?
Ahmad amil, Ahmad ni amili wa serikali? La, si muoga wala si amili wa serikali, lakini ndiyo manhaji sahihi ya Uislamu kusubiri dhulma za viongozi vyovyote walivyo. Alimamu alifungwa, alitiwa ndani, akaadhibiwa. Wafuasi wake Imamu Ahmad wakamfuata, vipi tufanye, tutoke katika toa ya viongozi? Imamu hapana, msitoke, fanyeni subra tu. Umeelewa? Lakini walimtia ndani kwa sababu walimlazimisha kusemaje kwamba Qur'ani imeumbwa. Imamu Ahmad akawa na msimamo, siwezi kusema hivyo, Qur'ani maneno ya Allah, haikuumbwa Qur'ani. Wakamtia ndani, wakamwadhibu. Lakini Waislamu hawakutoka katika taa ya viongozi, wakawa wamebaki katika aqida sahiha. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.